Ah, kaua. Kaua. Jamani, mshikeni mpelekeni hospitali huyu nyie. Mpelekeni hospitali, Mungu wangu. Nyinyi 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 nyinyi, mpelekeni hospitali.
Hiyo ndio video clip ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha moja ya watu ambao wanasadikika kuwa ni mwanachama wa Chadema akiwa anapigwa na tofali. So bana, ni video fulani ambayo yahitaji moyo sana, kwani kitendo kilichofanyika ni kitendo cha kinyama. So bana, video hiyo imekuwa ikisambaa kwa kasi sana mitandaoni na kuweza kuibua baadhi ya wanasiasa kama kina Godbless Lema ambao walikuja juu na kudai kwamba mchungaji Israel Ernest Ngatunga, mjumbe wa kamati ya utendaji chama kata ya Msongola jimbo la Ukonga, ameshambuliwa na vijana wa CCM waliokuwa wanawaandikisha wananchi nje ya kituo, yani barabara ya kuelekea kituo cha uandikishaji. Kwa sasa Msa ama mtaa wa Yangeyange kata ya Msongola. Hii ni baada ya yeye kwenda kuwahoji juu ya zoezi wanalolifanya. Waliofanya tukio hilo ni Abduli Mjinga aliyebeba tofali na kumpiga kisogoni Ngatunga, Joseph Mkami na Omari Mkami. Katika tukio hilo Ngatunga aliambatana na katibu kata Ukuni Lisias pamoja na mwenyekiti wa Chadema tawi la Yangeyange na mwanachama Josephat Mwakatundu ambao pia wamejeruhiwa katika purukushani hiyo. So bana, hiki alikiposti Godbless Lema na kaandika hivyo. Lakini pia wakili msomi, wakili Mwabukusi ama unaweza kumuita Boniface Mwabukusi, yeye aliweza kuonyesha msimamo wake na akasema kwenye mtandao wake wa X kwamba ninalaani tukio hilo la kikatili. Tumekuwa na matukio kadhaa ya ukiukaji wa taratibu. Uchaguzi ni vita ya kula na sera. Tusiruhusu watu wajinga kudhihirisha na kufurahia ujinga wao hadharani. Tukio hili ni shambulio la dhahiri dhidi ya demokrasia na uhalifu. Huyu hatakiwi kufurahia haki ya kuwa huru uraiani. So bana, utakuwa umemwelewa hapo wakili Mwabukusi kwamba anamaanisha kwamba huyo mtu atafutwe kwa ajili ya kuweza kupewa adhabu. Yani anachomaanisha katika hiyo posti yake kwamba huyo mtu hatakiwi kufurahia haki ya kuwa huru uraiani. Kwa hiyo anamaanisha huyo mtu akamatwe na aweze kushtakiwa kwa mujibu wa sheria. So bana, ni video clip ambayo ina trend sana mitandaoni. Mimi nimeamua kukuwekea tu sauti kwa sababu picha yake sio nzuri na inaweza kusababisha kidogo masuala ya mistake kwenye mitandao. Kwa hiyo nimekuwekea sauti na picha mnato ama still picha kwa ajili ya wewe kuweza kupata picha kile ambacho kilichokuwa kinaendelea. So bana, ni tukio baya sana ambalo lilitokea, kwani mtu alipigwa tofali na bado hatujajua hali yake huyo mtu ikoje. So bana, drop comment hapa chini utuambie wewe huko mtaani kwenu kwenye swala zima la uandikishaji wa wananchi katika daftari la kudumu unaendaje? Huko wengine wanapigana matofali, nyie huko kwenu kukoje? So bana, drop comment hapo chini then utakomentisha kinoma noma. Bye bye.
Kaua. Kaua. Jamani, mshikeni mpelekeni hospitali huyu nyie. Mpelekeni hospitali, Mungu wangu. Nyinyi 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 nyinyi, mpelekeni hospitali.